Mimi sitaki.
Mimi huyu binti alishanitamkia kwamba wewe ni mchumba wake.
Mimi?
Na tayari ushakula utamu wake.
Allahu Akbar. Mimi. Wewe binti, mimi. Yaani mimi niwe mchumba wako wewe. Hivi ukijitazama wewe nchi tatu, mimi na wewe tunaendana?
Mimi ninachojua huyu ni kipofu. Kumbe na ububu humo na uziwi humo. Maskini. Mungu watu kama hao kwa nini asingewasamehe? Yaani vyote vitatu anavyo. Jamani.
Nona! Nona! Nona!
Haya mamangu kipenzi, mbona uko peke yako huku?
Niwe na nani mie? Haya, kwanza huyu Adamu yupo.
Adamu na mamake wametoka.
Sasa sikiliza nikwambie. Adamu anakupenda. Na ndio maana katuleta hapa. Na anakufanyia yote haya. Kakutafutia saluni. Kila kitu anatufanyia. Anakufanyia hayo yote. Adamu ni ndugu yetu. Adamu kwani yule mwanangu? Yule Adamu anakupenda.
Lakini mama, mimi naona anatufanya kama tu wa ndugu wake. Lakini kama angenipenda, si angeniambia.
Funguka mwanangu. Adamu hawezi kuwa anatupenda tu. Hawezi akakufanyia haya yote bila wewe kukupenda. Yule Adamu nakupenda sana. Ametuhudumia kila kitu, ametuleta hapa kwake. Sisi tuna undugu naye? Hatuna undugu naye. Lakini ninavyokuambia, Adamu anakupenda. Mimi ni mkubwa. Nimeliona jua kabla yako jue. Nina hisia japo kuwa sioni. Sijui umenielewa? Sasa nisikilize. Huyu mama aliyekuja huyu sio mtu mzuri. Ni kidudu mtu.
We mama wewe. Mbona mama watu ni mstaarabu tu? Umekaa umewaza nini kumfikiria mama watu mtu mbaya? Mbona hata kama ushetani tunauzidisha jamani mama yangu.
Hey, funguka we mtoto. Kuwa na akili. Yule mama atasababisha sisi tufukuzwe humu ndani. Atamtia mtoto wake maneno. Adamu ataelekea kwa mama yake, sisi atatufukuza. Hata tuhudumia kitu chochote hapa. Tutafukuza sisi, tutaenda wapi mwanangu? Tutarudi kama mahali ya zamani. Hebu nielewe basi.
Haya shoga yangu. Sasa tunafanyaje?
Sasa sikia mwanangu. Tufanye kila njia huyu mama aondoke. Sisi tubaki hapa. Tule vinono tujibwedee.
We binti, hebu njoo kwanza. Hivi wakati unatoka ndani, ulijiangalia? Ukajichunguza kabisa maumbile yako na ukaamua kutoka? Hivi kwa nini watoto wa huko mjini mnakosa maadili? Kwa nini mnapenda kutembea uchi? Hivi utaweza kumlaumu mtu kweli mimi sijapata mchumba au mume wa kunioa kwa mavazi hayo uliovaa utupu mtupu? Ah bwana, unatia aibu. Yaani mimi ungekuwa mtoto wangu ningekuchalaza bakola leo. Yaani ningekuchalaza kama mbwa mwizi. Kabadilishe nguo bwana.
Bi kubwa soko baba. Mzazi wangu kipofu aone. Halafu wewe nakwambia unichunguze nani? Mimi nani yako? Yaani wewe unaita mjini madhehebu ya kijijini kwenu huko, si ndio? Bibi samahani, hii karne ya 21. Upo. Kama vijijini huko wanavaa madila, bibi huko ni mjini. Huku tunavaa kisasa. Mimi nimevaa nguo fupi.
Hivi unafikiri wewe bibi, hii nguo fupi hii? Nguo fupi hii. Mimi navaaga vichupi.
Dunia simama nishuke. Chupi.
Una lingine? Maana unanipotezea muda.
Sijawahi kuona haki hapa. Sijawahi kuona mimi mwenzenu. Yaani anatembea na hata wasiwasi. Mje mnaharibu watoto jamani. Adamu ataenda kuoa tu kijijini. Yule yule mwanamke niliyemtafutia ndiye atakayeoa.
Mama, kweli nimeamini. Yule mama ni mchawi. Mama, kama ulichosema siku ile, mama ni kidudu mtu kweli. Mama, mimi mama kuniita, oh, eti utakuwa uolewi, hizo nguo unazovaa fupi, mwanae yupo ndani. Adamu hivi akinisikia, hivi akitusikia hivyo mimi anaweza kanioa mimi kweli Adamu. Eh? Hebu niambie hii nguo ina ufupi gani? Hii mama nguo ina ufupi, ungopo unaona ukiona. Mama, hii nguo ina ufupi, angalia nguo kama ungopo unaona ukiona. Wala sio fupi mama.
Mjinga wewe. Yaani miaka 14 uliyofanya kazi baa, unashindwa kujiongeza? Mimi ninakwambia humu ndani mimi sintaondoka. Utaondoka wewe. Mimi siwezi kuacha nyama zimenona. Mimi nikaondoka. Kila kitu kipo kizuri, nalala pazuri. Utaondoka wewe, mimi sintaondoka hapa. Huyu mama nilishakwambia sio mtu mzuri. Ni mtu mbaya kabisa. Hebu elevuka wewe.
Mama, kweli nimekosea binti yako na naomba nisamehe na nitaamini maneno yako kila siku unaoniambia. Haya mama, niambie unataka nini?
We niachie mimi. Tayari wazo mimi ninalo.
Ehe, mama. Vipi tena asubuhi asubuhi, kuna nini?
Hapana, kuna jambo moja nataka nikuulize.
Jambo gani?
Hivi hao watu mwasaidia kweli au una mahusiano na kaka binti?
Mama, kwa nini umefikiria hivyo?
Kwa kweli kaka binti mimi sijakaelewa kabisa. Hayo mavazi kanayovaa, vinguo vifupi, anatembea uchi kabisa. Na nimemuita ili nijaribu kumuelekeza, kanijibu vibaya. Naona kama hajapendezewa.
Unajua mama, huyu binti alikuwa anafanya kazi baa. Na kama unavyojua tena wanawake wa baa na mavazi yao. Yaani hapa mimi ndo napambana kumbadilisha na kumfanya awe mwanamke wa kawaida mstaarabu. Na hata hayo majibu mabaya unayosema amekujibu, kwake mwenzake anaweza kaona amekwambia kitu cha kawaida tu. Kwa hiyo acha taratibu taratibu nitaendelea kumrekebisha na natumai atakaa sawa mamangu. Ila kwenye kwamba sijui mimi nina mahusiano naye, ah bwana mama.
Adamu, ujue kipindi chote ninachokuja hapa kutibiwa, nimegundua wewe unaheshimika sana. Yaani karibia baadhi ya watu waliokuzunguka hapa wanakuheshimu. Sasa heshima yako isije ikashuka kwa ajili ya kaka binti kutokana na mavazi kanayovaa. Hivi unafikiri watu watagundua kwamba ni mtu umemsaidia? Watajua labda ni mpenzi wako au ni ndugu yako, lakini heshima yako itashuka atakapoendelea kuvaa vile. Sasa kwa kuwa wewe unakaa naye na unammiliki, mi naomba umuite ujaribu kumuelekeza abadilike.
Sawa mama, kwanza nisamehe mimi na kwa hilo nimekuelewa. Nitaendelea kukaa naye na kumkanya zaidi ili nihakikishe anakaa katika mstari ulionyooka. Unajua tena binti akishakuwa anafanya kazi baa, akili zake, mawazo yake yote anakuwa amekaa kipombe pombe kutokana na watu ambao wanakuwa wanamzunguka sana. Kwa hiyo usiwe na shaka mamangu, kila kitu kitakaa sawa. Ila ondoa fikra za kwamba mimi nina mahusiano naye. Sina mahusiano naye yoyote na wala sina mpango wa kuwa na mahusiano naye yoyote pia.
Haya, maana hata mimi mwenyewe nishaanza kupata wasiwasi. Sasa huyu Adamu vipi? Kanipigia simu nimtafutie mke kijijini. Na mimi mke kule nishamwandaa, tunasubiri tu taratibu za ndoa zifanyike. Leo tena anakuja kuleta vitu ambavyo havieleweki ndani. Ah, ikabidi ninyamaze. Kama utakuwa na mambo mengi niambie, mimi nisitishe.
Wala usisitishe.
Na kila kitu nishakiweka sawa.
Yaani usisimamishe. Kuoa nitakuja kuoa nyumbani kama nilivyokuambia. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Basi sawa, wacha nikanunue maharage pamoja na mahindi nije nikupikie makande kwa ajili ya mchana.
Na leo makande.
Sawa basi, ngoja niwahi hapo dukani.
Haya.
Nikuletea.
Ni hilo tu mwanangu.
Haya. Unataka chochote?
Binti, bila shaka umesikia maelezo ya mizimu. Utaratibu uliopewa unapaswa kuuzingatia, na usipozingatia utapata matatizo makubwa sana, na kama hutofanikiwa jambo lako. Unatakiwa uzingatie na ufanye kutokana na maelekezo ya mizimu. Umenielewa sawa sawa?
Nimekuelewa babu.
Nakupatia dawa moja hii, ishike vizuri. Hii dawa ni ya kwako mwenyewe. Nenda kanyunyuzie katika kila pembe ya nyumba, pande zote nne, huku ukinuia shida zako. Hakika utafanikiwa. Ni dawa nzuri, sijawahi kufeli katika hili. Hii dawa ya pili, hii dawa ni kwa ajili ya mamako, naye mpe maelekezo vizuri, mfuate utaratibu wa maelekezo ya mizimu, hakika utafanikiwa. Akikosea masharti na utaratibu, cha moto atakipata pia.
Lakini mtaalamu, kwa hiyo hii dawa tukienda tu kunyunyuza nyunyuza, uhakika kabisa Adamu anafukuza mamake.
Ndiyo binti, ondoa shaka, sijawahi kukosea katika kazi zangu. Hili tatizo limekwisha, 100% tatizo lako limekwisha.
Asante sana mtaalamu.
Ninakuruhusu uondoke, niendelee kushughulikia wengine huko.
Asante sana.
Hakikisha unazingatia maelekezo.
Nikwambie kitu mwanangu. Yaani nina furaha kubwa sana. Siku ya harusi yako natamani nishonoe bonge la mbazee na kilemba cha Nigeria babu we. Hey, siku hiyo sipati picha. Nitajimwaya mwaya babu. Kila mtu ndo atajua kwamba nimeozesha. Siku hiyo sitaki hata nishike fimbo. Ninatembea kwa miguu yangu. Naona? Yaani hapa nitatembea kwa miguu yangu.
Utadondoka bi kubwa.
Siwezi kudondoka siku hiyo hata kama nikidondoka. Niko kwenye harusi yako bwana, najimwaya mwaya bwana. Na itakuwa na furaha na hiyo mama yake Adamu atakuwa mdogo kama Piriton nakwambia. Ataisoma namba. Na siku hiyo umwambie Adamu, hiyo harusi sio ya kitotototo, iwe ya pambe nakwambia. Yaani siku hiyo watu wawe wengi, wajae kwenye ukumbi. Adamu ana hela bwana.
We mama. We basi hilo umelijuaje shoga yangu wakati wewe uone?
Nasikia watu wanaongea. Hilo bazeni la babu kubwa.
Haya, kuhusu hiyo fimbo. Maana hiyo fimbo shoga yangu hapa ulipo tu. Haya, kucheza utaweza?
Wao nachekesha kweli. Yaani mimi kucheza nitacheza na kila mtu atanishangaza. Yaani nitakuwa kama siku hiyo ninaona vile. Hey. Hey, babu we, niache niongee bwana we. Nini wewe? Ah. Nakwambia siku hiyo itakuwa raha.
Jamani, sasa hivi. Mkubwa mwenzangu, kwani kuna tatizo gani? Mbona nimekuja hapa nimesalimia, binti yako kaondoka, tena kaondoka kama vile ana kashfa fulani. Au mimi nanuka? Eh?
Yaani ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Sasa mimi nimewakosea nini? Labda watu wa huku ndivyo walivyo. Jamani, mimi ni mtu mzima, naweza kutofautisha maziwa na tui la nazi, tena bila kutumia harufu.
Unamaanisha nini mama?
Ni kama vile ujio wangu hapa umeondoa tabasamu na kujaza simanzi kwenye nyuso zenu. Jamani, hebu niambieni basi kama kuna lolote nalo wakwaza.
Huko ni kujishtukia, maana ni kawaida ya moyo mchafu.
Mama.
Wacha nimwambie bwana wewe. Kwani sisi tumeshamwomba sabuni? Tumemwomba mafuta? Kwani si ni Adamu anayetusaidia? Sisi hatumuhusu bwana.
Ila ni kweli mamangu anachosema yuko sahihi kabisa. Yaani wewe hueleweki. Sijui kusudio lako ummezeshe sumu Adamu. Hata kama ana lengo la kunichumbia, aniache.
He, we binti, mbona unanunulia kibwaya ngumu usioalikwa? Somo, Adamu ni mchumba wa mtu, na mkwe wangu yuko kijijini, ni nyumba ya pili tu kutoka napoishi mimi. Labda tu kama ulikuwa hujui. Adamu baada ya kugombana na mpenzi wake aliyekuwa anaishi naye, alinipigia simu na kunipa kazi ya kumtafutia mke. Sasa mnakuwa sikuelewi unaponiambia sijui Adamu, sijui mchumba, sijui nini, sielewi.
Umeona sasa? Uchawi haujifichi. Hata ukifumba macho lazima utaujua tu huyu. Huyu nilikwambia sio mwema kwetu.
Ah, mama mkwe. Yaani wewe ni mkwe wangu. We fungua tu moyo wako. Maana Adamu kashafika hapa na hawezi kupindua. Maana kaonja utamu wa tamu yangu.
Niheshimu.
Sasa mama Nona, mimi ndo nishamaliza. Nishafanya yangu nimemaliza. Sasa bado wewe mama, nakuomba uwe makini sana. Hakikisha mama Adamu hayupo, Adamu hayupo ndo ufanye hiyo kazi. Na unakumbuka umeambiwa kila pembe?
Ndio, nakumbuka.
Haya, haya shoga yangu wewe. Hizo pembe utazionaje?
Wewe, mimi nina hisia. Umeiona hii fimbo? Hii fimbo ndo macho yangu. Na wala sijawa kipofu leo, tangu nikiwa mdogo. Kwanza mimi mwenyewe peke yangu naenda mpaka kwenye daladala, napanda mpaka Mlandizi, na naenda na kurudi. Kupika ninapika, chai napika, chakula napika, hata dukani ninaenda. Kila pembe ya nyumba naijua, humu ndani pote napajua. Kwa hiyo ondoa shaka na hilo.
Nakuaminia mama Memo wangu. Yaani nakuaminia wewe ulali shoga yangu. Kwa hiyo nataka usilale baba. Usilale kabisa mama yangu.
Siwezi kulala.
Fanya tumtoe huyu bi mkubwa. Mama Adamu aondoke. Mimi ndo nitakuwa shwari kabisa. Yaani maisha yangu nitajiona kama nipo peponi. Umesikia mama yangu?
Nimesikia.
Kuwa makini mama yangu.
Ondoa wasiwasi na hilo.
Haya mama, haya tu nikupeleke ndani.
Ah, we nenda.
Haya shoga yangu, nitakuletea zawadi.
Nenda bwana wewe. Sasa ngoja nikafanye dawa yangu sasa. Mama Adamu. Shoga. Mama Adamu. Shoga. Adamu. Mama Adamu.
Adam. Sasa hapa ndo pa kufanya kazi yangu kwa sababu wameshaondoka. Tena nifanye haraka haraka kabla hawajarudi. Fanya haraka kabla hawajarudi hapa. Mimi naitwa Rehema William. Nafanya dawa hii kusudi Adamu amfukuze mama yake. Sisi tubaki tule vinono, tule mapilau. Mama yake aondoke, aondoe na kisukari chake huko, aende zao kwao nyumbani. Anatuvunjia heshima bwana. Ondoka usirudi. Unapoenda huko kukijijini na Adamu asikukumbuke, atukumbuke sisi tu. Ondoka usirudi. Mwenyezi Mungu nisaidie. Mwenyezi Mungu nisaidie. Na nikimaliza hili nirudi kwa mganga anipe dawa ya mvuto nipendwe na wanaume. Maana huyu mganga namwamini sana. Yaani mtu umekuja hapa unataka kutuharibia ugali wetu. Aondoka aende zake huko. Na akienda huko afe kabisa. Asirudi hapa. Sisi tubaki hapa kwa Adamu tunakula ugali, tunazidi kwenda. Pilau nakwambia. Hey, unaondoka. Hey, mganga wangu yule namwamini. Hey.
Hello. Uko wapi mwanangu Adamu? Ah, basi sasa kuna video nakutumia hapa sasa hivi. Washa data. Sawa.
Ondoka usirudi. Unapoenda huko kijijini na Adamu asikukumbuke. Atukumbuke sisi. Ondoka usirudi.
Nini wewe? Mama, video yako hii unaloga.
Tule nyama na mapilau.
Hivi nyinyi ni watu gani msiofadhilika nyinyi? Eh? Nyoyo zenu zimejaa chuki, msiojua fadhila, msiojua kutendewa mema. Ni watu wa aina gani nyinyi? Mtoto wa watu katoka huko atokako, kawakuta na shida zenu, kawachukua kawaleta nyumbani, kawastiri. Mnaishi mnavyotaka kama mko nyumbani. Mmeona haitoshi, leo mnaamua eti mumloge mamake. Hivi wewe unaweza kuniloga kweli? Unajua mimi nilikotokea? Au unajua ni shida ngapi mimi nimezipata mpaka kumlea mwanangu mpaka hapa alipofikia? Amepata kazi, anaacha kusaidia ndugu zake na kusaidia wewe, alafu unakuja kuleta kibesi kwenye hii nyumba. Unajua nina chale ngapi mgongoni? Au mnajua kitovu changu kimezikwa wapi? Msilie kinafiki, wote wanafiki. Hasa we mama, kwanza nikuulize, eti unaloga unapuliza na afe kabisa wewe. Alafu we mama na utu uzima huo, eti tena unataka dawa ya mvuto. Mvuto wa kazi gani we mama wewe? Baada umuombee mwanao ajistiri maumbile yake, akuzalie wajukuu, kae unacheza na vijukuu. Leo unataka mvuto, utakupeleka wapi zaidi ya kukua? Adamu, mimi mama yako naongea, chukua maamuzi. Hawa sio watu.
Leo amenifanyia mimi. Nimekuja tu kutibiwa kwa siku chache tu ili niondoke nyumbani kwangu. Nilikuwa namheshimu sana huyu baba. Lakini damu mama. Kwa nilichokiona leo, Mungu.
Hivi mnajua kwamba naogopa? Yaani naogopa kabisa hata kukaa karibu na nyie. Ni kosa gani ambalo mimi nimelifanya kwenu? Eti. Nimewakosea nini mimi? Mama yangu amewakosea nini? Hata wiki hajamaliza katika nyumba hii. Mnataka kumloga? Naona kweli kwa yote ambayo nimeyafanya kwako, yote ambayo nimeyafanya kwa mama yako, huruma niliyokuwa nayo juu yenu. Unajua mama, ninaanza kukubali maneno ya rafiki yangu. Aliniambia kwamba Adam, ukimuona mtu ana shida usimsaidie kwa sababu hujui kwa nini Mungu anampitisha pale.
Hawa sio watu hawa.
Yaani ni sahihi. Unajua mama, unaweza ukakutana na mtu ni mombaomba labda mtaani ana maisha magumu, ukataka kumsaidia, kumbe huyo mtu ni malipo yale analipa, alishawahi kuua huko, alishawahi kumtesa mtu huko. Kwa hiyo sasa hivi analipia yale. Wewe unaenda kumsaidia, utajikuta mambo yanakurudia wewe mabaya, ndo kama hivi. Sasa kama nyie mimi nimewachukua na kuwaleta nyumbani kwangu, lakini bado mnataka kumuua mama yangu. Kweli mama,
Na hawa kuna laana wanayo hawa. Inatembea kwenye ukoo wao.
Nona na mama yako, mimi niliwapenda kutoka kwenye moyo wangu. Nilifanya kila kitu kwa upendo. Hakuna hata kitu kimoja nilichokuwa nakifanya nikitegemea kuna malipo yoyote nitayapata kutoka kwenu. Lakini kwa haya ambayo mmeamua kunilipa, sitaki kuwaona tena nyumbani kwangu.
Sawa sawa.
Chukueni vitu vyenu na muondoke kwa amani kabisa. Sitaki kuwaona. Kwa sababu kweli leo ametaka kukuua wewe, kesho mimi mna mpango gani na mimi? Umekuja kipofu, angalia usije kuondoka kiziwi na kiwete hapo. Ondokeni bwana.
Hiyo inaitwa mkataa pema pabaya panamuita. Kwendeni kule.
Mama, mimi nimechoka.
Sasa unasema umechoka. Mimi kipofu sasa mimi nitasemaje jamani? Wakati wewe ndo naye niongoza jamani.
Lakini we mama si ndio ulishauri mimi niende kwa mganga. Baba wetu alishauri mimi niende kwa mganga nikaoge. Ona sasa. Unakumbuka siku ya mwisho mama nakwambia? Mama nakwambia kuwa makini. Yule mama yuko vizuri kweli. Mama ana machale. Ona sasa mama. Mama, ina maana mama kipofu wewe ushindwe kuisi ushindwe mama. Hata harufu. Anajua hapa kuna mtu, hapa hakuna mtu. Kwa nini unanifanyia hivyo mama wangu? Ah, tunaenda wapi sasa?
Mimi sikujua kwa kweli mwanangu. Sikutegemea kama tutaondoka. Yule mama ni mchawi. Unajua ni mchawi.
Mama, usimsingizie yule mama mchawi.
Wewe hapo ndo mchawi. Wewe na mwanao ndio wachawi. Mama watu kafanya nini? Hivyo unavyojua kirahisi rahisi tu. Kirahisi rahisi Adamu amfukuza mama yake kirahisi rahisi. Eti kuuliza uchawi wewe kamweka tumboni miezi 9, kamlea mpaka nafikia hivyo unamwona bosi. Eh? Umekuja kumuona unamtamani sasa hivi ndo afukuze mama yake kirahisi rahisi. Mama ona tulivyoumbuka.
Basi, basi, utapata nyingine. Twende basi kwa rafiki yako basi. Yule rafiki yako uliokuwa unakuja naye pale nyumbani, twende, akanaweza akatupata nafasi.
Mama nisikilize basi. Ngoja mama.
Mimi naumia sana, nimekosa nyama, nilikuwa nalala sehemu nzuri, tunakula pilau, sasa tunaenda kula nini huko jamani?
Nyamaza mamangu.
Na kunguni nishazisahau mimi.
Nisikilize mamangu. Hapa inabidi tupambane tu. Mimi nitafanya kila ninachowezekana. Nitaendelea tena kuuza ile baa. Nitaenda tena kuomba pale kazi pale, nitauza baa, maisha yataendelea. Na ile nyumba unaosema turudi tena, tushafukuzwa.
Ndio.
Tushafukuzwa pale.
Ndio.
Haya, tunarudi kwenda wapi? Wakati chumba tusharudisha. Hapa cha umuhimu twende kwa shoga yangu, niende nikamuombe hifadhi, nifanye kazi baa, madanga yakija, nipate hela, tufanyaje? Tutafute tena chumba kingine. Ndio maisha uliyoyachagua mama yangu.
Mimi najivunia kwako. Na ndio maana unakuwa na mawazo mazuri. Mimi nakuaminia Nono. We Nono wangu wewe. Twende basi.
Sawa mama yangu, usilie mama yangu mpenzi.
Twende. Twende.
Tuondoke. Mungu yupo atakusaidia. Ilikuwa sio riziki yetu. Twende. Twende mama.
Huko mwingine nimeshika.
Oh, mimi nimeshika tena.
Huko huko tunaenda. Huko huko.
Mama, nimekwambia kwa watu tunabishana kwa watu. Tuko chochoroni. Usipige makelele. Ndio ushaamua, lakini nakuaje? Wewe si ndio umeamua?
Basi mwanangu, basi. Basi twende tukaanze maisha.
Nona, habari yako?
Salama. Lakini mjuaje kama niko hapa?
Nilikuja kule saluni nilikokutafutia kazi, lakini nikaambiwa kuwa umeamua kuacha kazi. Kwa nini? Hii ndio biashara unayoipenda?
Hapana Adamu. Sikujisikia tena kukaa pale kwa sababu mambo niliyokufanyia na mimi na mama sio mazuri. Hata hivyo mama kaniambia rudia tu kazi yako, usiendelee kukaa pale tena. Adamu, nimekukosea sana mimi na mama yangu. Nisamee sana Adamu. Na kweli tumefanya makosa.
Nona, mimi nilikuwa natamani sana kuona maisha yenu yakibadilika, na binafsi nilikuwa sipendi kile ninachokiona katika maisha yenu, na ndio mama nikaamua kubeba jukumu la kuwasaidia ninyi, lakini mliamua kunilipa kitu ambacho sikuwa nastahili, ila hiyo haijabadilisha moyo wangu. Lengo langu kwenu ni lile lile, kuwasaidia. Na ni milioni 3 hizo nimezikusanya kutoka kwenye mshahara wangu pamoja na madili yangu kadhaa. Chukua pesa kidogo na uende ukalipe kodi mwaka mzima, na mpate nyumba nzuri uishi wewe pamoja na mama yako. Na kiasi kitakachobaki fungua biashara, achana na hii kazi.
Adamu, najisikia vibaya sana.
Mungu awatangulie.